Mwanafunzi Airat Bashiri anayesoma darasa la pili katika shule ya msingi TULELE wilayani IREMELA jijini MWANZA aelezea jinsi tukio nzima la kutekwa kwake na mtu ambaye hakufahamika mara moja.
Kawa na rafiki zangu tunaenda nyumbani, akanikuta njiani, akaniita na rafiki zangu, akaniambia hivi, unaishi wapi? Nikamwambia naishi Pasiansi. Akaniambia hivi, kesho nataka nikuletee nini? Akaniambia hivi, nikamwambia hivi niletee biskuti na soda. Akaniletea, akaniambia mimi nitanikuta natangulia mbele, nikuta umeshamaliza umevaa, vaa fasta fasta afu uje ufuatilie nyuma. Kamaliza nikavaa, akanipeleka mpaka Igoma, nikamwambia hivi kwamba kesho shuleni nataka naenda shule, akaniambia kesho utaenda. Akanidanganya nikabaki tena. Hakunifanyia kitu chochote kibaya, hakunipiga, hakuniambia fanya hivi na hivi, hakunifokea, hakunifanya nini, kwa sababu namshukuru Mungu wangu Mwenyezi amenisaidia.
Mariamu Amisi ni mama wa mtoto huyo, anazungumziaje tukio la kutekwa kwa mwanae?
Najua labda kaenda kwenye mwenge kwa sababu nilisikia kuna mwenge upo hapo Maliasili. Kuna vijana niko nao pale kazini kwangu, nilikuwa nimewatumia nendeni kwenye mwenge mkamtafute mtoto, kwa hiyo mfike pale mtangaze. Wameenda pale kwenye mwenge ila hawakufanikiwa kumpata. Nilipigiwa simu ilikuwa ni mida ya saa 6 usiku. Kwenye simu aliniuliza kwamba hivi wewe ni mzazi wa Hairat? Nikamwambia mimi ndo mzazi wake. Unasemaje? Akaniambia mtoto wako niko naye, usihangaike kumtafuta. Nikamwambia wewe nani? Akaniambia usitake kujua. Akawa amekata simu. Baada ya muda ndo akatuma message kwamba tunataka milioni 3 ili umpate mtoto wako.
Ahmed Msangi ni kamanda wa polisi wa jiji la MWANZA. Amekiri kupokea kwa taarifa hizo za kutekwa kwa mtoto Hairat Bashiri na kukiri kumshikilia mtuhumiwa aliyehusika na tukio hilo.
Huyu mtuhumiwa tunaye, tunakamilisha mambo machache yaliyobakia tuweze kufikisha katika mahakama ili hatua za kisheria dhidi yake iweze kukamilika. Kwa hiyo hii ni swala ambalo tulichukua hatua kwa muda mfupi, tulifanya upelelezi kwa haraka na tunashukuru Mungu tuweza kufanikiwa kumkamata huyu mhusika pamoja na mtoto, na mtoto akiwa mzima kabisa.
Mimi ni Dita Nyoni wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.